Ambayo tunayopenda kuikumbusha kwenye jamii zetu. Mashaallah, vijana wetu wanasoma, wamemaliza masomo, ima leo utasema amemaliza bac, ataenda bac pro mpaka nini na mpaka huko juu kwenye vyuo vinaenda. Ni jambo lizuri, bismillah, masha Allah, barakallahu fikum. Lakini leo katika suala ambalo tumelisahau, hawa vijana wetu ambao tumewasomesha mashallah masomo yetu ya dunia au ya kizungu tunaita, je, mpaka kwenye amefikia hivi nivo yenye iko nayo nivo kubwa mashallah, sawa. Eske kwenye dini yake pia na yenyewe ukimgusa ni sawa sawa na kule ambapo tumepafanyia fikra, ni sawa sawa na kule ambapo tulijitoa muhanga, kama kwenda skuli unamwamsha vikeke na nini, matusi, unamlalamikia mtoto kwenye baridi kwenye nini. Je, tumetizama hiyo hali ya kule ambapo tuliwasukuma? Je, na kwenye dini yetu, kwenye faida za akhera yetu ni sambamba na yale ambayo tumeyasukuma katika msukumo huyu wa kizungu? Ili kila Muislamu alitanabahie, alitizame. Na hapa napenda kutoa mfano ambao ni mfano hai, umetokea kama ni mwaka jana au mwaka juzi. Ili kazi zangu tu nyumbani. Wakati mwingine tunazipata simu nyingi na malalamiko ya Waislamu mengi, katika kila mtu anakupigia simu kwa matatizo yake. Kuna watu watakupigia simu masala ya ndoa, kuna watu watakupigia simu kwenye masala kwa muda wowote bila kinyongo. Tunashughulikia umma. Alhamdulillah, tuomba Allah tupambe kwa ikhlas na tujalie yaweze kwenda kwenye mizani ya hasanati siku ya Kiyama. Huyu mama akanipigia simu hapa hapa kwenu Ulaya. Salamu alaykum, mwezi wa Ramadhani. Salamu alaykum, wa alaykum salam. Shehe, mimi nina matatizo gani? Mwanangu anataka kwenda safari, safari ya kimasomo, mwezi wa Ramadhani. Sasa nilikuwa nauliza naweza akala? Nikamwambia kule anaweza akala, lakini ana umri gani? Akanambia ana umri kadhaa. Nikamwambia sharti miongoni mwa sharti za kuweza kufunga ni mtoto awe mukallaf, balighun aqil, awe anaeneza akili kadhalika na awe ameshafikia balighi. Huyu kufunga kwake ni wajibu. Sasa swali la kuuliza wewe mamake, mtoto wako ashabalighi? Mzazi hajui kwamba hata mtoto wake ashabalighi. Mzazi hajui kwamba mtoto wake ameshabalighi, mwanamume. Eti muulize. Ashaka, naona aibu kumuuliza. Kwa nini uone aibu kumuuliza mtoto wako? Nikamwambia hapa basi nipatie simu. Nikamuuliza kijana, wewe ushabalighi? Mimi sivijui hivyo hapa Ulaya. Mimi sivijui kwa sababu mimi ni mwalimu. Ilibidi ni create mifano ya kuweza kumuelewesha mpaka mtoto kama ndivyo anavionaga. Na nikamwambia tayari mtoto wako ashabalighi. Unaona hali Sheikh? Unaona hiyo hali? Mtoto ameshabalighi. Huyo mtoto wewe unamwambiaga aswali, anaswali hana udhu. Anaswali hana udhu. Dini yetu tunakwenda wapi? Mashallah kizungu tunafanya effort na juhudi nyingi kwenye dini yetu. Mashallah. Haya. Tumekaa siku moja tunakutana mtu. Uliwahi kulipa zile swaumu? Vya kulipa. Hata kulipa hajui. Hii ilinifanya wakati huo nikaanza kufikiria nianze basi seminari za vijana. Ilianza kunipelekea nianze kufanya nini? Kuanza kuandaa maseminari ya vijana. Lakini nafikiria wallahi kuna wakati tunafanya mambo ya ijtihada katika umma, lakini mwe hao hao Waislamu ndio mnatupiga vita. Mwe hao hao Waislamu ndiye ambao mnatupiga vita. Mishafikia hapa kwenu Ulaya, wallahi na mwapa Allah, mpaka nafikia sema na dini nataka niache. Kwa nini? Watu tunawalingania, watu tunawafanyia wallahi kheri ya kuwaita kwa Allah, wao wanatuikalia chonjo, ngoja tumfanyie vitimbi tumwaibishe. Wallahi hapa kwenu, hapa kwenu hapa sisi tunawaita kuna kwa njia ya Allah, nyinyi mnatuikalia usiku, tutamfanyia vitimbi tumwaibishe. Nampigia mzee wangu simu, namwambia hali imekuwa nzito, anambia stop hapo hapo, endelea kazi ya Allah. Unaona kwenye jamii imefikia watoto zenu hawajui dini, Wanaojitolea kuwafundisha dini mnawapiga vita. Tunakwenda wapi Waislamu? Haya ni mapito. Kama tunajitolea kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunajitolea. Wengine tunawaambia basi tutajitolea kuwakusanya, muwakusanye wake zenu, basi tutakuja kuwafunza dini. Huyu anataka afuate wake zetu. Tizama kwenye jamii inafikia. Tizama kwenye jamii inafikia. Watu tunajitolea kwa ajili ya Allah. Kama tunafikia kuyasema haya ni kwa ajili ya huzuni ya dini ambayo tumeishi nayo. Huzuni ya dini ambayo tunaitazama jamii inakwenda wapi? Huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama akatuuliza sisi kwa mapungufu yenu nyinyi. Ndio tunaogopa ile isitokee. Kwa mapungufu yenu nyinyi sisi tunaweza tukaulizwa siku ya Kiyama. Leo ni wangapi ambao leo kama panatokea tu maiti mimi nakufa, nisitolee mfano kwa mtu, mimi nikufe tu hapa hapa, alafu waambie kati yenu nyinyi ndio ambao mumchukue huyu mauti, mumkoshe, mumkafini, mumvike sanda. Hapa nani atatoka? Mimi nakumbuka Mayotte, wallahi billah. Mmoja miongoni mwa Waislamu alikufa marehemu ule mke wa Alfene. Alfene wote mnamjua huko. Alikufa pale Mayotte, tuko pale. Wanamuita mtu ambaye ulimuona kwenye shakli ya dini. Eh bwana, njoo tusaidie kukosha maiti kwa sauti ya mwanamama anakimbia. Kwani mmeliona tu? Tafuteni watu wengine. Kukosha maiti. Haya ni mambo dharuriyati ambayo maisha yetu yanalazimika tuyajue. Kwani mashallah tunajisukuma katika masala ya dunia na nini, lakini kuna baadhi ya masala ambayo inalazimika Muislamu ujue ingalau katika masala fulani ambayo yatakayo kusaidia katika nini, katika maisha yako ya nini, ya Uislamu wako. Sasa ndugu zangu wa Kiislamu, wanne inafaa tuwapende na kuonesha shukurani za dhati. Wane lazima tuwapende na kuonesha shukurani za dhati. Ulama wanatueleza kwamba shukurani za kwanza tuzipeleke kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila tuwafanya mambo yetu, shukurani za dhati tuzipeleke kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili, shukurani za pili tuzipeleke kwa wazazi wetu. Jambo la tatu, shukurani za tatu tuzipeleke kwa binadamu wenzetu, kwa sababu Mtume anasema asiyekuwa na kawaida kuwashukuru watu, hata Mola wake hawezi kumshukuru. Anapokutendea ndugu yako wema, man sanna lakum ma'rufa fakafiuhu. Kila siku tunapenda kulisema ingalau basi kwa hatulimaanishi kwa wazi, lakini kwa vitendo. Anayekutendeni wema mumlipe, anayekutendeni wema mumlipe. Tuna mifano mingi tu ya kuweza kukupigieni jamii zetu, na kama hamna la kumlipa basi muombeeni dua, sio kumfanyia vitimbi vya kumwaibisha, sio kumfanyia vitimbi kumtoa kwenye njia, maana yake aonekane hafai. Muombeeni dua na kutendeni wema. Shukurani za tatu zipelekeni kwa walimu zenu na mashehe zenu. Shukurani za nne pelekeni kwa walimu zenu na mashehe zenu. Leo mtu anaonekana mwema wakati mnamtafuta, kilio, harusi, dua kama vile hii, anaonekana mwema, lakini baadaye pita nipite, hakuna, haonekani. Ihsani kwa watu wa dini, ihsani kwa watu wanaokutendeni wema katika mambo yenu ya kheri haionekani. Tuna mifano mingi ya kupigia kwenye jamii, na mpaka unafikiria labda hivi wale ambao wanaojitolea katika kuitumikia hii dini ya Uislamu, na wao walikuwa na uwezo wa kwenda kufanya mekanike, walikuwa na uwezo wa kwenda kujitumikia haya, walikuwa na uwezo wa kwenda kuyafanya haya, lakini kujitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwa ajili ya yale ambao wako nayo, wasiulizi kwa hayo siku ya Kiyama. Ndio maana wanajitolea hivyo. Walimu wangapi wa Qur'ani leo wako ndani, wakati wanaonekana shamsham zao kuwafundisha watoto zetu na nini, tuliwaona ni wathamani. Leo watu wako mandani wanaumwa, wamekaa huko wamechoka, tushakawasahau mpaka kwenye jamii. Wangapi mashekhe wanaumwa mpaka wanafikia kuchangiwa fi sabilillahi msikitini. Watu wamefanya juhudi za dini miaka nenda rudi, eti siku mtu anaumwa shekhe, mtu anafanya nini? Anaombewa fi sabilillahi msikitini. Inasikitisha. Kumbe shukurani zetu za nne tuzikumbuke kuwapelekea wale mashekhe zetu, walimu zetu, hata wale ambao waliotusomesha masomo haya ya kizungu pia. Mimi na mwalimu wangu ambaye amenisomeshaga kizungu anaitwa Basuki Jean Pierre, si Muislamu, lakini nikikumbuka faida zake na fadhila zake kuhusikana na lugha ya Kifaransa, mimi huwa nasema namuombea Mungu kama yuko hai ampe hidayah ya Uislamu, kama yuko hai.
Mungu ampe hidayah ya Uislamu. Sawa? Shukrani zetu za dhati tuzipeleke kwa wale ambao waliotufanyia wema tukainuka katika maisha yetu. Fikiria ni kina nani ndani ya maisha yetu, hatukujifikisha sisi hapa. Kuna wale ambao walitusaidia katika maisha yetu, walichanga haya, ingalau kama hata wameshindwa, alitoa mchango wake wa fikra, wa maneno na nini, mpaka tukafikia pale ambapo ni pazuri. Kumbe ndugu zangu wa Kiislamu, siku ya leo ni siku ambayo ina furaha, ni siku ambayo ni katika siku ya kusherehekea neema ya kijana wetu